Nataka nimjue Yesu na nizidi kumfahamu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Zaidi, zaidi, nimfahamu Yesu, nijue pendo lake na
Yes. Hallelujah. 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 Yesu. Hallelujah. Yesu. Kwa Yesu Kristo. Hallelujah. Compassion.
Mateso. Kwa Yesu twasonga mbele, hakuna magonjwa, hakuna mateso.
Makofi na vigelegele kwa Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Hebu nyosha mikono yako namna hii, piga pa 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 pa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi wakati huu Fedrick Amon, wimbo mmoja wakati anaimba Staratone Band, wakati najiandaa.
Simama imara katika Bwana. Simama imara katika Bwana. Simama imara katika Bwana. Simama, simama, simama. Siku zote. Simama, simama, simama. Siku zote. Simama imara katika Bwana. Simama imara katika Bwana. Simama imara katika Bwana. Simama, simama, simama. Siku zote. Simama, simama, simama. Siku zote.
Kazi ya Bwana, mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana siku zote za maisha yenu, siku zote za maisha yenu. Muimarike, msitikiswe wapendwa, muimarike, msitikiswe wapendwa, mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana, mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana siku zote za maisha yenu, siku zote za maisha yenu. Nanyi mwajua kwamba taabu yenu katika Bwana si ya bure. Majaribu yote unayopitia si ya bure. Shida zote zinazokupata si ya bure. Nanyi mwajua kwamba, nanyi mwajua kwamba taabu yenu katika Bwana si ya bure. Shida zote unazopitia si ya bure. Majaribu yote unayoyapata si ya bure. Usiogope baba yangu we, usiogope mama yangu we, hayo yote unayopitia Bwana anakuona, hayo yote unayopitia Bwana anakuona, Bwana anakuona, Bwana anakuona, Bwana anakuona, anakuona shida zako we.
Haleluya, haleluya. Ongeza makofi kwa Yesu, haleluya. Makofi na vigelegele tena. Kama unapenda Yesu sema amen. Kama unapenda Yesu sema amen. Hey. Haleluya. Staraton.
Walimwengu jamani, wananipa mawazo mengi, si kwamba naigiza, nikisemacho ni kweli. Acha nikusimulie kisa cha baba mmoja, yeye alioa jumla wake watatu. Siku ya kufa kwake, sikia kilichotokea. Wale wanawake walianza kuvutana. Mke wa kwanza alisema azikwe kwangu, na yule wa pili akasema azikwe kwangu, hata yule wa tatu akasema azikwe kwangu, eti kwa sababu mali alizokuwa nazo mmoja kati yao aweze kuzimiliki. Kesi ikafunguliwa mara moja mahakamani, kesi ikaendeshwa hadi miezi mitatu. Ikumbukwe marehemu alikuwa yumo ndani, huku ikisubiriwa mpaka kesi iishe. Hatari. Hakimu mmoja tena mwenye busara ndiye aliyetoa mwafaka wa kesi ile, ndipo akatamka marehemu azikwe pale kwenye kiwanja kile cha mke mkubwa.
Imeishia hapo, na yule marehemu ndipo akawa amezikwa. Wale akina mama wakiwewe wakazimia. Wababa wenzangu, sikieni ni washauri, naomba mlizike nao wake wa ndoa zenu, au mwafurahishwa na kitendo cha baba huyu hadi maiti inakaa na ni miezi mitatu. Wamama nao wapo mnajifunza nini? Baada yake si ile wale wamama kupata kitu. Jamani akina mama, acheni tabia zenu, acheni kuvuruga vuruga hizo ndoa za watu. Oh, jamani, ndugu zangu,
Twende.
ujumbe kwenu akina baba na akina mama, michepuko sio dili, ogopeni Mungu, bakini njia kuu. Message zenu.
Achana na haya, mkimbilie Yesu. Achana na haya, umtazame Yesu. Yeye ndiye njia ya kweli na uzima. Pasipo njia hiyo huwezi kufika mbinguni. Achana na haya, mkimbilie Yesu.
Dada yangu,
Achana na haya, umtazame Yesu. Yeye ndiye njia ya kweli na uzima.
pasipo njia hiyo nasema
Pasipo njia hiyo huwezi kufika mbinguni.
Yesu tena makofi na vigeregere. Leo tunao waimbaji wakubwa, sema wakubwa. Hata kama Kiswahili kinakushinda sema wakubwa. Haleluya! Haleluya! Ha! Basi wakati huu ninaenda kukaribisha mwimbaji mmoja mkubwa, mnene, mrefu, mpana kwenye ulimwengu wa roho. Sema amen. Sema amen. Haleluya! Basi Esther David, karibu kwa wimbo mmoja. Sema fire. Karibu.
Hallelujah! Hallelujah! Yesu kwa makofi mengi na vigelegele. Wachawi wa Mhungula, sikiliza moto wa Yesu unawaka leo.
Moto.
Umuliro w'Imana. Wake, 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 wake. Fire! Tunawasha moto! Moto, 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 moto. Fire!
Yesu tena makofi na vigeregere. Leo tunao waimbaji wakubwa, sema wakubwa. Hata kama Kiswahili kinakushinda, sema wakubwa. Haleluya! Haleluya! Ha! Basi wakati huu ninaenda kukaribisha mwimbaji mmoja mkubwa, mnene, mrefu, mpana kwenye ulimwengu wa roho. Sema amen. Sema amen. Haleluya! Basi Esther David, karibu kwa wimbo mmoja. Sema fire. Karibu.
Hallelujah! Hallelujah! Yesu kwa makofi mengi na vigelegele. Wachawi wa Mhungula, sikiliza moto wa Yesu unawaka leo.
Moto.
Umuliro w'Imana. Wake, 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 wake. Fire! Tunawasha moto! Moto, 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 moto. Fire!
Teketeza nguvu zote za magonjwa kwa jina la Yesu. Kansa haina mamlaka kwa jina la Yesu. Ukimwi hauna mamlaka kwa jina la Yesu. Kisukari kwa jina la Yesu. Tunateketeza nguvu zote za magonjwa. Haleluya!
Moto wa Yesu, moto wa Yesu unainua, moto wa Yesu unaponya, moto wa Yesu ni hatari ndugu yangu. Ah, moto, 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 moto.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Makofi mengi kwa Bwana Yesu aliye hai. Tuko mahali hapa kwa ajili ya kulitangaza jina la Bwana Mungu wa majeshi, Mungu wa wanadamu wote, Mungu wa wanadamu wote, Mungu wa makabila yote, Mungu wa dini zote. Washirika wa kanisa la FPCT Shalom Temple, tuko mahali hapa maeneo ya Mhungula kwa ajili ya kutangaza habari njema za ufalme wa Mungu. Tuko mahali hapa kwa ajili ya kutangaza habari njema. Hakuna habari nyingine tofauti na habari njema za Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, aliyeacha mbingu, enzi na mamlaka yake mbinguni, akaja duniani kwa ajili ya kuokoa wanadamu wote. Kila mwanadamu mwenye pumzi ya Mungu, Yesu Kristo alikuja kwa ajili yake. Na ndilo kusudi pekee la kusanyiko hili jioni ya leo, ni kwa ajili yako wewe mtu wa Kahama, mtu wa Mhungula ambaye unasikia sauti hii. Tuko mahali hapa kwa ajili yako kukuletea habari njema za Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, habari za uponyaji wa maisha ya mwili na nafsi yako. Haleluya! Na funika macho yako sasa, ninaenda kuomba Mungu. Wakati waimbaji wanakuja, tutakuwa tukimtolea Mungu wetu sadaka, ni sehemu ya ibada. Baba, katika jina la Yesu, jina linalopita majina yote, jina lenye nguvu, wewe ambaye ulisema kwa jinsi ya pekee sana uliupenda ulimwengu hata ukamtoa mwanao wa pekee Yesu, ili kila mmoja mwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Baba, katika jina la Yesu ninaomba kwa ajili ya kipindi kizuri cha matoleo, sadaka ambayo Mungu unapendezwa na mioyo ya wanadamu ambao wanakutambua wewe uweza wako na nguvu zako, ambaye wanatambua ya kwamba vyote walivyo navyo ni wewe Mungu umetupatia. Katika jina la Yesu tunaenda kutoa sehemu ya mapato yetu kwa ajili ya kazi yako iweze kuendelea ulimwenguni kote. Baba, ukabariki kila mmoja ambaye anaenda kunyosha mkono wake kwa moyo wa kupenda, ukabarikie kazi zake, ukabarikie biashara yake, na kazi yako njema ya Injili ikapate kuendelea katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Wote tuseme amen. Amen.
Hakuna lisilowezekana kwake Mungu wetu, mwambie yeye Bwana. Anaweza. Hakuna lisilowezekana kwake Mungu wetu, mwambie yeye Bwana. Anaweza. Tatizo lako Samaki wawili, wa mikate mitano na samaki wawili, ama ni mavazi au ni chakula. Yesu alilisha watu 5,000 kwa mikate mitano na samaki wawili, kwa mikate mitano na samaki wawili.
Tunaenda kuliita jina la Yesu sasa. Jina lile ni jina linaweza kuinua jina. Ni jina linaweza kubariki jina. Jina lile ni jina likitajwa mapepo yakimbia jina. Ni jina likitajwa kansa na ukimwi imekimbia. Jina lile jina lile ni jina linaweza kubariki jina. Litukuzwe. Jina. Itafanya njia pasipo njia. Litukuzwe. Jina. Itafanya njia pasipo njia.
Haleluya! Kama uko na amani, mikono yako juu, piga makofi kwa ajili ya Yesu. Naomba ukamate nafasi yako vizuri kabisa wakati nakwenda kumleta mtumishi wa Bwana. Na niombe utulivu sasa, watoto mnaweza mkaketi mahali vizuri. Kamata nafasi yako na hapo ulipofumba macho yako, niombe kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Tuombe katika jina la Yesu Kristo. Sante kwa ajili ya mjoli wako na mtumishi wako anayekwenda kusimama sasa kwa ajili ya kuyaleta maneno yako. Tunamfunika kwa damu yako Yesu. Sante kwa sababu unakwenda kumfunika. Kutaniko lote hili Bwana linategemea kusikia kutoka kwako. Pokea sifa kwa sababu uko hapa. Kwa Yesu aliye Bwana Mwokozi, naomba nikishukuru. Amen. Inua mikono yako miwili, makofi na vigelegele wakati namleta mahali hapa mtumishi wa Bwana. Ongeza tena makofi mengine kwa Yesu.
Nasema ongeza makofi tena jioni ya leo, pigia Yesu makofi na vigelegele tena, sema haleluya, haleluya, haleluya. Nasema sema haleluya, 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 haleluya. Watu wa Mungu nasema eme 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 kubwa, sema haleluya. Watanzania sema haleluya, haleluya, haleluya. Bado sijasikia kelele zenu, sema haleluya, haleluya. Iko siri katika kupiga kelele, iko siri katika kupiga kelele, iko siri.
Katika kupiga kelele nasema sema haleluya, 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 haleluya. Kuna watu bado hawajajua siri ya kupiga kelele. Ukuta wa Yeriko ukabomoka ndani ya kupiga kelele. Sema ya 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 ya. Sema ya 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 ya. Maana kuta za Yeriko zinaanza kubomoka, kuta za Yeriko zinaanza kubomoka. Sema ya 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 ya. Wewe. Jesus. Hali ya hewa iko shwari, maana Roho Mtakatifu anatenda kazi. Sema amina. Sema amina. Sema amina tena. Majina yangu naitwa Denis Elias Abbas kutoka kanisa la FPCT Shalom Temple kwa mchungaji Sixbert Kuzenza, Kahama mjini. Sema amen. Sema amina. Na jioni ya leo nataka nikuletee neno la Mungu, neno la uzima, na nitakushangaa kama umesikiliza neno kwa njia ya uimbaji halafu ukatokomea kukimbia neno, maana ndani ya neno ndiko kuliko na siri ya mafanikio yako, ya kuinuliwa kwako na kutoka katika vifungo ulivyofungwa na yule mwovu. Kama unanielewa sema ye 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 ye. Yes. Hallelujah. Na leo kuta za Yeriko mahali hapa, haijalishi ziko ngapi, haijalishi zina namna gani, lakini nasema lazima zibomoke, kwa sababu watu wa Mungu wamekanyaga mahali hapa. Katika jina la Yesu sema haleluya. Yesu. Acha nisome Biblia, maneno matakatifu kutoka katika kitabu cha Mithali sura ya 16 na ule mstari wa 25, tuone anasemaje. 6 mstari wa 25, Biblia inasema, nitasoma mstari mmoja. Iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Tega sikio tena kwa mara nyingine, narudia. Iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Baba, funika neno hili katika jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wote tupungiane mkono namna hii. Wala sitakuchosha, wala sitatumia muda mrefu, nitatumia muda mchache sana, tuvumiliane. Haleluya. Biblia inasema iko njia ionekanayo machoni pa mtu kuwa ni sawa, lakini mwisho wake ni mauti. Na nataka nikufafanulie mauti aina mbili ambayo imezungumzwa hapa. Waweza kufa kimwili tukakuzika kabisa, lakini waweza kufa kifo cha kiroho, manake unatembea ni mfu, wanakuona Mhungula ya kwamba ni mtu, lakini umekufa. Hivyo ndivyo vifo viwili ambavyo nataka nivizungumzie. Waweza ukaugua ukimwi na ukatumia madawa ya kuongeza siku. Waweza ukaugua ukimwi ukatumia madawa hayo na ukaonekana uko hai, lakini uko mfu. Na ndio vifo ambavyo nataka nizungumzie leo. Sikiliza mtu wa Mhungula, sikiliza mtu wa Kahama na Mtanzania kwa ujumla. Vipo vitu ambavyo inafikia wakati mtu haelewi. Yesu akasema, enendeni mote ulimwenguni mkawafanye watu wangu kuwa wanafunzi. Aaminie na kubatizwa huyo ataokoka, manake huyo ameokoka, na kama hajakubali huyo amekwisha hukumiwa. Na ndio habari njema ambazo nataka nikuletee jioni ya leo. Sikupi habari ya vichekesho jioni ya leo, nataka nikurejeshe, nikupe neno la urejesho. Urejee tena kwa Bwana, urejee kwa Mungu wetu kutoka katika maangamizi ambayo shetani amekuweka.
Bado hujaelewa ya kwamba ninasema nini. Bado hujafahamu ya kwamba ninasema nini. Suleimani dakika ya mwisho, kwa sababu alikuwa amechagua njia impendezayo machoni, na ndio wengi leo wanatumia maandiko kwa ujinga ya kwamba Suleimani alioa wanawake wengi. Sikukatarini kweli, alioa wanawake wengi, lakini Biblia inasema heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo, heri mwisho kuliko mwanzo. Na ndiyo leo ninakuletea habari hizi ya kwamba lazima ugeuke na kubadilika. Haleluya. Umechagua njia isiyo sahihi, na ndiyo leo ninataka nikupe habari hizi bila unafiki. Haleluya, haleluya, haleluya. Hiyo njia wewe dada uliyoichagua sio sahihi. Nataka nikwambie njia sahihi ni kuwa na Yesu wa Nazareti aliye hai peke yake. Sikiliza, bado hujanielewa. Kuwa na Yesu ndio njia salama salimini, na unafanyika kuwa salama. Sikiliza, bado unafanya ujinga mtaani, unasema bado unakula ujana, umegonganisha watu wengi. Sikiliza wewe dada, ukifika usiku unavaa vipedo kwa ajili ya kwenda kwa watu wengi, kwa ajili ya kwenda kwa wanaume. Nataka nikwambie hiyo njia uliyoichagua siyo sahihi kwako. Njia sahihi ni kuwa na Yesu aliye hai. Sema amen. Sikiliza nikwambie, mtu wa Mungu la mtu wa Kahama, Nuhu anakulia katika kipindi kizazi kilichoharibika. Huyo ni Nuhu, anakulia katika nyakati ambazo watu walikuwa wamepotoka, watu wanatenda dhambi, watu wanazini na uasherati, watu wanalewa kwa waganga wa kienyeji, wanakwenda kuchanja chale, wanachanjwa namba 11, hata mpira hajui kucheza. Nataka nikwambie hivi, wakati Bwana ulipowadia, Mungu anamwambia Nuhu, itengeneze safina, maana nataka niharibu kila kiumbe nilichojiumbia mwenyewe. Sikiliza, sikiliza. Mungu anaanza kusemezana na Nuhu, maana alitazama duniani kote, anaona Nuhu ni mtu mwenye haki, anaona Nuhu amejaa haki, anaona Nuhu amejaa utakatifu. Mungu anasema itengeneze safina. Wakati Nuhu anaendelea kuihubiri Injili, wakati anaendelea kusema habari njema, watu wanaona ni kama amekosa kazi, watu wanaona ni kama vile amepoteza network, lakini kumbe yuko sawa sawa. Kwa nini? Anaye Mungu moyoni mwake na Mungu anatembea naye. Watu wanafanya uzinzi, watu wanafanya uasherati, wanaona ni sawa machoni pao, maana ni njia walioichagua. Wakati ulipofika, Mungu akanusa dhambi, Mungu akanusa harufu ya dhambi katika maisha yao, akasema wakati wangu wa kuangamiza dunia umefika sasa. Nuhu, itengeneze safina, we utaingia na ndugu zako, utaingia na Ham na Shem, utaingia na Yafeti, watoto wako pamoja na wake zao, utaingia katika safina. Sikiliza nikueleze, mtu wa Mhungula, iko njia unayoichagua na unaiona ni sawa machoni pako, lakini mwisho wake ni mauti kabla hujafa. Na ndio maana tumekuletea habari hizi kabla hujafa, na ndio maana tunakuambia habari hizi kabla hujafa, na ndio maana tunasema ya kwamba badilika, geuka, umrudie Bwana. Hiyo njia uliyoichagua siyo sahihi, maana Yesu yuko mawinguni, anakuja kulinyakua kanisa. Badilika katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya, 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 haleluya. Unanyonyoa viduku vya nini? Kijana, unang'oa viduku vya nini? Vya kazi gani?
Una viduku vya kazi gani? Kuwategi. Sikiliza, nataka nikwambie, unasema unakula ujana, hauli ujana, ujana unakula. Aliye ndani ya Yesu ndiye anayekula ujana peke yake. Haleluya. Ya. Nataka nikufichulie hizi, aliye ndani ya Yesu ndiye anayekula ujana peke yake. Binti, kama huna Yesu karakabao. Kijana, kama huna Yesu karakabao. Mama mzima, huna adabu, huna akili, umeoa kijana wa watu mdogo, huna adabu, na ninavyosema uko naye ndani. Nataka niseme hiyo njia uliyoichagua ya kwamba ni sawa, inapendezea macho yako. Leo badilika, leo geuka, maana Yesu anakutaka jioni ya leo. Haleluya. Ndiyo fashion siku hizi. Mama anatakiwa nioe kijana mdogo pumbavu. Sikiliza, Yesu peke yake ndiye njia, kweli na uzima. Ukimkimbilia utakuwa salama, ukimkimbilia utakuwa salama salimini. Haleluya, haleluya. Hiyo fashion imetoka wapi? Unavaa mlegezo, una adabu, na tuonyesha nguo zako za ndani. Nani anazitaka? Dukani zipo. Nasema dukani zipo, hatuzitaki. Anza kufunga suruali yako sawa sawa, maana Yesu yuko karibu. Haleluya, Jesus. Ya. Sikiliza nikueleze, sikiliza niseme habari hizi. Watu wanachagua njia zao wenyewe, njia yao ambayo imewapendezea machoni pao. Ndugu yangu, wakati Nuhu ameitii sauti ya Bwana, akaitii, Mungu akamwambia utaingia kila mnyama dume na jike katika safina. Sikiliza nikueleze habari hizi. Watu walikuwa wanapuuza injili ya Nuhu, watu walikuwa wanapuuza maneno ya Nuhu, watu walikuwa wanapuuza habari njema. Watu wanaona kwamba kunywa mataputapu ndo fasheni, ndo njia walioichagua. Watu kwenda kwenye magesti ndo fasheni yao, wanaona ni sawa machoni pao. Lakini nataka nikwambie, wakati Nuhu ametimiza zoezi la Mungu, Biblia inasema hata mlango wa safina aliyeufunga Nuhu hakumjua. Maana yake tafasiri yake ni nini? Aliyeufunga ni Mungu mwenyewe, ni Mungu mwenyewe. Nataka nikueleze habari hii ya kwamba lazima ubadilike. Wakati huo wa Nuhu ameingia katika safina na watoto wake na wakamwana wake na yeye na mke wake, Mungu akafunga lango lile la safina. Ndipo Biblia inasema akang'oa koki. Sikiliza nikwambie, alipoing'oa ile koki, ayayayayaya, masika ilikuja ambayo ilikuwa haijawahi tokea chini ya jua. Alipong'oa koki, hata wewe leo nyumbani kwako jaribu kung'oa koki uone cha mtema kuni. Idara ya maji ikija itakudai pesa ambayo hujawahi kuona. Kwa nini? Umeng'oa koki? Na ndivyo Mungu alivyong'oa koki. Manake hakuna handbrake, hakuna breki, hakuna chochote. Akatiririsha maji. Alipotiririsha maji, Biblia inasema dunia ikaharibika, dunia ikachafuka, watu wakateketezwa, watu wakateketezwa. Na ndiyo leo ninakupa habari hizi, acha kwenda kwa waganga wa kienyeji, unachanjwa chanjwa chale za ajabu. Acha kwenda kwa waganga wa kienyeji, njoo kwa Yesu aliye hai, yeye mtenda miujiza, yeye anayeweza yote, ambaye yeye ni jana, leo na hata milele, atakubadilisha. Haleluya! Sikiliza, Sikiliza Mtanzania unayesikia sauti hii, lazima tugeuke. Biblia inasema katika kitabu cha Sefania sura ya kwanza mstari wa 14, siku ya Bwana iliyokuu ikaribu, nayo inafanya haraka. Na ndiyo maana nataka nikupe habari hizi. Yesu anakuja, maana Biblia inasema kizazi hiki hakitapita, manake lazima alinyakue kanisa lake. Na ndio leo nimekuletea habari hizi kukuandaa ewe mtu wa Mhungula, kukuandaa mwana Kahama, kukuandaa Mtanzania uweze kubadilika. Yesu anakuja. Usitazame dhambi yako ina ukubwa gani, usitazame unanuka dhambi kiasi gani. Yesu anabadilisha, yeye anaweza, yeye anasamehe, yeye anatosha, atakubadilisha. Haleluya! Na ndiyo maana nimekuambia leo sina injili ya vichekesho, maana nataka nikurejeshe. Watu wamezidi kupewa ujiko. Leo sikupi ujiko ucheke. Leo nataka utengeneze na Mungu wako. Toba ya kweli ikurejeshe katika jina la Yesu aliye hai. Kijana mzuri umejiharibu, na ndio maana sura yako imekuwa kama nyanya ambayo imenunuliwa wiki iliyopita. Nataka nikwambie hivi, Yesu anabadilisha, Yesu anabadilisha. Unajua kwa nini sura yako imekunjamana? Ni kwa sababu umejichanganya na hilo lijimama lilishakuwa na watoto na wajukuu, na wewe umedumbukia humo humo. Leo toka huko uliko, hiyo njia sio sahihi, hiyo njia sio sahihi, hiyo njia sio sahihi. Nasema hiyo njia sio sahihi. Usahihi wako ni kumrudia Yesu aliye hai, anayeweza kutoa msamaha juu ya maisha yako. Haleluya, haleluya, haleluya. Unakula ujana, tulio ndani ya Yesu ndo tunakula ujana Bwana wewe. Haleluya, haleluya. Sikiliza, nataka nikwambie, siku moja nikiwa mkoa fulani, kukatokea msiba fulani. Kulipotokea msiba, aliyefiwa ni mzee ambaye yuko miongoni mwa wazee wa baraza linalomshauri rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Huyo mzee yumo, akafiwa. Alipofiwa, ndipo walipokusanyika watu mbalimbali, viongozi wa serikali, walikuwepo wabunge wa majimbo mawili, walikuwepo madiwani, walikuwepo maaskofu, walikuwepo wachungaji. Mchungaji anayeendesha msiba huo ndipo akanichagua. Sikiliza, ndani ya maaskofu ambao nawafahamu, wengine wana elimu ya theolojia, wamesomea nchi za nje, ninawafahamu, walikuwepo pale. Nikapewa heshima ya kukaa barazani pa wazee, maaskofu na kona zao. Ndio maana nakwambia tulio ndani ya Yesu ndo tunakula ujana wewe. Haleluya! Sikiliza, nikapewa nafasi ya kuhubiri. Jeneza liko pale zuri zuri, ambalo ukiliona unaanza kunena kwa lugha, maana hamna sababu ya kilio, maana ni jeneza zuri. Kama unaamini kwamba ndugu yako alikuwa katika Bwana afa amewekwa kwenye jeneza kama lile, unaanza kushangaza, hamna haja ya kilio, hamna haja. Haleluya. Jeneza zuri. Nikaanza kuhubiri Injili, nikaanza kugonga neno, nikaanza kusema maneno ya Mungu. Sikiliza nikwambie, watu wanaanza kushangaa, maaskofu wanashangaa, alafu wananiambia, kijana kaa hapo. Tunaanza kula chakula kwa pamoja. Kijana niliye mdogo kama mimi hivi, mrefu kwenda chini kama mimi hivi, nikapewa heshima. Kwa nini? Kwa sababu Yesu yumo ndani mwangu. Nikakirimiwa heshima, nikapewa heshima. Hata wewe leo lazima ubadilike, lazima ugeuke. Hiyo Unaiona ni sawa machoni pako, siyo sahihi. Unakwenda kufa, unakwenda kufa. Kwa nini ufe kabla ya wakati wako? Kijana mdogo unaonekana mzee, binti mdogo kifua yani jamani, acha hiyo tabia nakwambia. Acha hiyo tabia. Yesu mtenda miujiza anabadilisha Bwana. Sema ya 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 ya. Sema ya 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 ya. Ukiwa ndani ya Yesu ujana wako unatunzwa Bwana. Hauwezi ukachakachaka kiovyo ovyo Bwana. Hata kama huna hata akaunti benki, utaonekana una akaunti na ina pesa nyingi Bwana. Kwa nini? Yesu yuko ndani yako Bwana. Leo badilika katika jina la Yesu. Haleluya. Na kwenda kumaliza, sikiliza. Sitasema maneno mengi ya kukuchosha na kwenda kumaliza. Wakati ule wa Nuhu, Mungu anaiangamiza dunia, anaangamiza watu kwa sababu ya njia ambazo walikuwa wamezichagua, kwa sababu ya njia ambazo zilionekana machoni pao ni sahihi, kumbe wanaenda kuangamizwa. Na ndiyo leo wahubiri wanahubiri Injili, wanatangaza habari njema, unaona ni upuuzi, unaona haina maana, unaona haifai, unasema acha nile ujana, na ndio maana umenyonyoa viduku, hutaki kubadilika, na ndio maana umeoa, umeanza na kutumia maandiko. Nataka nikwambie, Sulemani aliwaoa ni kweli, lakini wakati ulipofika akasema ni ubatili, ni ubatili mtupu. Maana tafasiri nyepesi ni ujinga plus ujinga isiko tu ujinga. Na ndio maana leo ninakwambia kwamba huo ujinga ulioko ndani mwako, huo upumbavu uliokithiri maishani mwako, badilika na ugeuke. Yesu badilisha, atakubadilisha.
Moto wa Yesu, moto wa Yesu unainua, moto wa Yesu unaponya.
Sikiliza, wewe kama unajua ni mgonjwa, wewe kama unajua ni mgonjwa, mahali ulipo inua mkono wako juu. Watu wote naomba tusimame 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 juu. Unajua wewe ni mgonjwa, inua mkono wako juu niuone. Unajua kabisa kwamba umeteseka na magonjwa na umekwenda kwa waganga mbalimbali, waganga wa Manzese, waganga na mpaka wengine uliowafuata walishaga kufa, hawapo, maana ni wanadamu wenzio, hawapo. Lakini leo unasema mimi ni mgonjwa, nataka niombewe. Inua mkono wako juu namna hii, inua mkono wako namna hii. Wewe ambaye unasema ni mgonjwa, inua mkono wako namna hii, inua mkono juu, inua mkono juu, inua mkono juu. Asante, asante. Wewe ambaye umeinua mkono unahitaji maombezi, sogea hapa, chukua hatua usogee. Wahudumu naomba muwasogeze hao watu. Inua mkono wako juu, inua mkono wako juu, nikuone tu. Hata wewe kwenye kibanda pale umeshusha mkono, inua tena ili wahudumu wakuone. Nataka niombee watu ambao wameteswa na magonjwa. Inua mkono wako juu pande hizi, wewe ambaye ni mgonjwa, wewe ambaye ni mgonjwa. Asante, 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 asante. Sikiliza, nataka nikwambie, iko njia wewe kijana umeichagua na umeiona iko sawa sawa. Sikiliza wewe dada, iko njia umeichagua na hata mara nyingine unakwenda kanisani mchana, unakwenda kanisani umevaa sketi yako ndefu, lakini ikifika usiku umevaa vipedo kwa ajili ya kuwatega. Nataka nikwambie hujawa salama, maana hiyo njia sio sahihi. Sikiliza wewe ambao unahitaji umpokee Yesu kuwa Bwana Mwokozi maisha yako, kwamba kweli mtumishi wa Mungu, nimesikia habari hizi. Sikiliza, nataka nikurejeshe, nataka nikurejeshe utoke huko uliko uje huku. Huko uliko ni mbali, nako ni kwa shetani. Utoke huko uje hapa, maana hapa ndipo Kwenye msaada wako ni kwa Mungu wetu aliye hai. Unataka kumwamini Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, inua mkono wako juu. Inua mkono wako juu. Unataka kumwamini Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Asante sana. Asante sana. Inua mkono tu. Inua tu. Hata wewe unayesikia sauti huko, umepanga nyanya zako, lakini unasikia sauti hii, sogea tu. Hata wewe huko nyuma, naona kuna mama amejishika shavu, inaonyesha ni jinsi gani ambavyo amekosa matumaini. Tumaini ni Yesu. Mama njoo. Njoo mama, usiogope. Njoo mama, usiogope. Inua mkono wako juu wewe ambao unataka kumwamini Yesu Bwana Mwokozi wa maisha yako. Inua tu, inua tu juu. Hata wewe ambao uko hapa mbele, inua nione. Inua mkono wako juu mpendwa. Ewe Mtanzania, mtu wa Kahama, inua mkono wako juu, nataka nione. Usimtazame jirani yako wala mama yako. Mama yako hana mbingu ya kukupeleka. Kaka yako, mdogo wako, ndugu yako hana mbingu, hana. Na ndio maana ninasema habari hizi kwa ujasiri ya kwamba toba ni yako mwenyewe moyoni mwako, itahusu maisha yako mwenyewe. Hakuna mwingine atakaye kuombea toba. Hata kama watakuja viongozi mbalimbali watasema Mungu ilaze roho ya marehemu pema peponi, haujatubu karakabao, hautasaidika, hautasaidika, hautasaidika. Inua mkono wako juu na kwenda kumaliza. Asante, asante, asante. Mungu akubariki sana. Asante Mungu. Inua tena huko juu, naona kama kuna mtu ameinua mkono. Inua tena wewe ambaye unataka kumwamini Yesu au Bwana Mwokozi wa maisha yako. Inua. Asante, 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 asante. Narudi, narudi kutoka mbali. Sasa unikaribishe. Haleluya. Sasa narudi, imba narudi. Haleluya. Yesu wa msalaba, Yesu wa msalaba. Watu wako hawa Bwana, tazama njia waliokuwa wameichagua sio sahihi, na wamechagua njia iliyo sahihi jioni ya leo. Oh. Imba tena narudi. Anza kurudi. Toka katika dhambi, toka katika vifungo hivyo, toka huko uliko, maana mtetezi yu hai. Yesu ni pendwa na kupenda sana. Yesu ni pendwa na kupenda sana. Imba tena narudi. Funika macho yako, funika macho yako, funika macho yako. Asante Mwokozi wangu. Wewe Yesu unayetenda miujiza, waonekanie wa mama hawa. Jesus. Asante, asante. Wa keyboard unaweza ukaendelea kwa taratibu. Asante Roho Mtakatifu. Funika macho yako. Najua wote ni Watanzania, mnajua Kiswahili, na hata kama hujui, Roho Mtakatifu atakufafanulia tu, sijare. Inua mkono wako juu, mmoja wa kushoto weka kifuani. Anza kufuatisha maneno haya ambayo nataka niseme. Yesu yuko kazini katika viwanja hivi kwa ajili ya kukusamehe maovu, dhambi, kila kitu na takataka zote moyoni mwako ukawe salama. Sema, e Bwana Yesu. Sema, e Bwana Yesu, jioni ya leo nimesikia maneno yako.
Ee Bwana Yesu, jioni ya leo nimesikia maneno.
Njia niliyokuwa nimechagua,
Jioni hii nilikuwa nimechagua
njia niliyokuwa nimechagua sio sahihi.
sio sawa.
Ewe Yesu, futa maovu yangu, futa makosa yangu, Futa kila hali sio nzuri maishani mwangu, maana mimi leo nimekukimbilia wewe.
Ee Yesu, suta maovu yangu, suta makosa yangu, Suta kila hali sio, maana mimi nimekukimbilia.
Liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima, uzima ule wa milele.
Liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele.
Ewe Yesu, Roho wako Mtakatifu aingie ndani mwangu.
Ewe Yesu, Roho wako Mtakatifu aingie ndani mwangu.
Nimefungua malango, Roho Mtakatifu aingie katika jina la Yesu.
Nimefungua katika jina la Yesu.
Amen. Karibuni sana watumishi wa Mungu, mzee mlezi, watumishi wa Mungu mahali hapa, mje tuweke mikono juu ya watu hawa, mje tuweke mikono juu ya watu hawa.
Wa Nazareti aliye hai,
Wewe ni Mungu weza yote, wewe ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, hakuna mwingine tena.
sema na roho zote chafu ambazo zimetesa maisha ya binti huyu, ninawaamuru kwa jina la Yesu aliye hai, mwachie, mwachie, mwachie.
Wewe ni Mungu tenda maajabu, na leo dhihirisha msamaha wako ndani ya watu hawa, dhihirisha msamaha ndani yao, dhihirisha msamaha ndani yao.
Ninamfunika kwa damu ya Yesu, ninamfunika kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Wasamehe Bwana, wasamehe Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Roho zote chafu ninavunja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai, ninavunja kila nira, kila nira mbovu, roho zote chafu zilizofunga maisha yako, ninazivunja kwa jina la Yesu, ninazivunja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai,
Naachilia moto Mtakatifu, moto, naachilia moto Mtakatifu, naachilia moto Mtakatifu, naachilia moto Mtakatifu, kila magonjwa yote, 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 kila magonjwa yote. Kila magonjwa yote yakapate kuhama, kila magonjwa yote yakapate kuhama.
kwa jina la Yesu.
Kila ngome,
Mwachie kijana huyu, mwachie kwa jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu.
Asante wanamuziki wa keyboard, unaweza ukaendelea taratibu tu. Sasa nyie ambao mmeombewa kwa shida mlizokuwa nazo, lakini pia mmetubu, naomba wote njoni hapa hivi. Sogea, sogea, sogea. Nisogeleni hapa, nisogeleni hapa. Sasa sikia, hebu simameni pale hivi, simameni pale. Simameni hapa ambapo naombewa huyo mama. Simameni hapo wote tu, sogeni hapo. Niwape maelekezo. Niwape maelekezo. Asante. Asante. Neema. Asante, naomba uende kwa Obedi. Mwako nasikia kuna kitu kinasema kwamba toba, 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 toba. Nitengeneze kwa Mungu. Tunapatikana kanisa la FPCT Shalom Temple. Unaweza ukafika, tutakupa maelekezo mazuri na Mungu atakuhudumia kwa viwango vingine tena, na utatoka katika shida zote ambazo ziko kwako. Uwanja mzima funika macho yenu, inua mikono juu, niombe kwa ajili ya baraka katika viwanja hivi. Nirudishe microphone. Baba Mtakatifu, Muumba wa mbingu na nchi, wewe ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Katika viwanja hivi umetamaraki ndani ya wamama, ndani ya wababa, ndani ya vijana na mabinti. Mungu inuliwe, na ninakushukuru wewe ni Mungu wa enzi yote. Pokea e Bwana katika jina la Yesu Kristo, na baraka zako ziambatane na kila mmoja wetu tutembeapo katika vyombo vyetu vya usafiri, katika jina la Yesu. Kwa mguu uwe pamoja nasi,